Tena mtolea Yesu na mpango yote, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, e Mwokozi, natoa kwako. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote, yote kwa Yesu, e Mwokozi, natoa sasa.
Nataka nipate kidogo. Nimekuja kwa nini hapa?
Nimekuja kwenye kesi kwa Baba Mbarikiwa.
Kwenye kesi ya Baba Mbarikiwa. Na wewe Maskopini?
Nipo.
Kweli? Wewe Baba Mbarikiwa amekusaidia nini sasa hivi tu?
Kusaidia kwanza kwa maneno sana.
Eh. Kweli Maskopini?
Ndio maana roho inaniuma sana.
Wewe ulikuwa nasikia ulikuwa mlevi miaka mingi sana.
Mlevi miaka mingi sana.
Kweli? Miaka mingapi? Kumbukumbu zako.
Miaka kama 5 hivi.
Miaka 5. 5 tu hapana.
Hai imezidi.
Toka mtumishi anakuja si mlimpokea wewe?
Imezidi.
Zaidi ya miaka 20.
Miaka ya.
Yeah. Mtumishi Elia amekuja kufanya nini hapa?
Hapa nimekuja kwa ajili ya kusikiliza kesi ya baba. Kweli inauma sana sana. Sababu nikianza kupima saizi ni kama mwezi wa ngapi tunakuja tu, lakini haijulikani. Kwa maana si tupo hapa kama mnavyotuona, tupo kwa ajili ya kusikiliza hii kesi. Tuangalie inaenda wapi. Inaniuma sana sana. Kiasi cha kwamba tunashindwa hata tufanyeje, kwa sababu mambo mengi sana tumekwamisha kama mnavyotuona hapa. Kimesimama kila kitu, lakini mwisho wa siku hatujui mwisho wake ni nini. Tunasumbuliwa hivi, anasumbuliwa hivi, mara hivi, mara hivi, hatujui ni nini. Kwa hiyo tupo hapa kwa lolote kwamba tutakuwa pamoja naye kwa lolote kabisa, kwa sababu tumesumbuliwa sana na ni mtu ametusaidia sana sana sana.
Amekamatwa na bangi, amekamatwa na nini?
Yaani kesi hapa ni kwa ajili ya kutusaidia sisi.
Mbona mtu kosa?
Ndio maana sisi asilimia kubwa sisi ndio tumemfuata na tumesaidika sana, lakini nashangaa sana hata kilichomleta huku, kwa sababu sisi tumesaidika sana sana sana, tumesaidika sana, yani sana sana tumesaidika. Kwa hata hivi huwa inashangaza sana kwamba mtu ambaye anasaidia watu, kwa mfano mimi ilikuwa ni asilimia kubwa, yani ukikaa miezi 3 hujaenda hospitali au hujaumwa, kilikuwa ni kitendo ambacho ni ajabu, lakini sasa hizi ni miaka inaenda.
Baba.
Hii miaka inaenda tu. Mimi sasa hizi ni mwaka karibu wa 5.
Ndio.
Sijagusa chochote kwenda hospitalini, sijagusa kupitia yeye. Lakini kitendo cha mtu kumhangaisha hivi kutusaidia sisi ambao tulikuwa tunasumbuliwa, sasa ni watu wazima, tunaendelea vizuri, kwa inasikitisha sana sana.
Mtumishi Expedito toka Mafinga huko.
Naam.
Wewe unasemaje? Umekuja kufanya nini toka Mafinga?
Mimi nimekuja kwenye kesi ambayo inamkabili baba yetu Mheshimiwa. Ninasema tu kwamba mamlaka ziangalie upya hii kesi kwa sababu
Sauti yako ndogo baba.
ninaiomba tu mamlaka iangalie upya hii kesi kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tayari tumekuwa tukiacha mambo mengi na kuanza kuifuatilia hii kesi.
Ndio.
Kwa sababu ni kesi ambayo haina kichwa wala miguu.
Kwa kweli.
Ni kesi ambayo kimsingi kabisa ukiichunguza sana unaona kabisa ni kesi ambayo hakustahili kuipata yeye. Ni mtu ambaye ametusaidia, ametuokota sisi ambao ni watu ambao tutakiwa tusiishi katika maisha kama haya tunaishi sasa hizi. Kwa hiyo tunajisikia huzuni sana na tunajisikia uchungu sana kumuona leo yuko mahakamani, kesho yuko mahakamani, kesho kutwa yuko mahakamani, na sisi wengine kama hivi unavyoona tumetoka Mafinga, Tumepoteza nauli, tumekuja hapa kwa ajili ya kufuatilia hii kesi. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka ziangalie upya hii kesi. Sio ni kesi ambayo, sio ni mtu ambaye wa kumhangaisha kwa kiasi hichi ambacho wanamhangaisha kwa sasa.
Sana sana.
Kwa hiyo tunaomba tu mamlaka ziangalie upya hii kesi.
Kwa hapa hatujui kazi ya mahakama kwamba ni yani ama kazi ya polisi ama mahakama ama serikali. Je, ni kumsaidia, ni kukusanya watu wa haki na wavuta bangi humo humo sijui na nini, yani wote wanakusanyika humo humo, mwenye haki, aliyesaidia watu, kibaka, mwizi, jambazi. Hii inaturudisha kwa Yesu vile alivyopigiliwa na wezi msalabani, onyesha kwamba ni kama naye ni mwizi vile. Mtumishi Alex, umetoka Kiwira, umekuja kufanya nini?
Kwanza namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kuwepo tena hapa kwa siku nyingine.
Sauti yako kidogo.
Mimi kuja hapa ni kwa sababu tumeshtakiwa, maana sio kwamba baba ndiye ameshtakiwa kwa kesi hii. Niseme kwamba tumeshtakiwa ni sisi. Maana mtakumbuka kuna siku alimwambia kwamba yeye anaweza kaendelea na utaratibu wa kuabudu ila sisi hatufukuze. Lakini sisi tukaendelea kung'ang'ana kwamba hapana, sisi tumesaidika kwa utaratibu huu na kwa mahubiri yake na kwa mafundisho yake yote. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kama ni mmoja wa mshtakiwa.
Okay.
Ni mmoja wa mshtakiwa kwamba kwa nini tunaabudu, kwa nini tunakusanyika. Ndio sababu iliyonileta hapa. Na niseme tu kuhusiana na serikali kwamba kitu anachokifanya sio kitu kizuri.
Ndio.
Maana tunaona vilabu viko huru, Baba Medi, yani kuna vitu vingi vimefunguliwa ambavyo havina tija katika jamii. Sasa unakuta wanakuja kusumbuka na mtu ambaye anatusaidia watu ambao tulikuwa na uchungu, tulikuwa na madeni, tulikuwa watu na tabia nyingi mbaya, lakini wanakuja kusumbuka na mtu kama huyo. Kwa mimi ni waase tu serikali au wenye mamlaka kwamba hapana, kitu anachokifanya sio sahihi. Wangeendelea kushuka na vitu vingine, hiki kitu cha baba yetu kuendelea kututengeneza sisi tu katika watu wenye haki, hapana, hicho wakiache. Wakiache tu kabisa, wakiache.
Mtumishi nani toka Vwawa huku?
Naam.
Nasemaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Elisha, una watu wa kuongea kweli? Ehe.
Amina.
Ndio.
Kwa kweli mimi namshukuru Mungu, nimetoka Mloo, naitwa Juhudi Tete.
Ndio.
Juhudi Tete.
Ndio.
Niseme tu kwamba nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza shauri la mchungaji wangu Mbarikiwa Mwakipesile. Sijaja muda mrefu Kikosi Kazi, lakini kwa nilivyosaidika kwa kusikiliza tu kwenye mtandao mahubiri yake, najiona mpaka sasa naanza kuwa sasa binadamu.
Ndio. Kwa nini sasa?
Kwa sababu namaanisha kitu kimoja kwamba ule ulokole niliokuwa nao hapo kabla, kumbe nilikuwa napoteza muda tu, ikiwa na maana ya kwamba wala sikujua kwamba mtu anavyokuwa ameokoka anakuwa ni mtu wa aina gani.
Hapo anaanza kusema umeanza matusi hapa, hawajaelewa.
Hapana, kwa sababu najielewa nilivyokuwa hapo kabla na sasa baada ya kusikiliza mahubiri ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nimeona utofauti wa mafundisho kati ya wachungaji ya nilikotoka na sasa. Huu nimekuja tu mahali hapa kwamba mtu huyu anatuhumiwa na kesi gani, wakati yeye ndiye aliyenisaidia sana mpaka nimejua wokovu ni nini mpaka sasa. Nikiwa na maana ya kwamba tulikotoka huko tumehubiriwa mahubiri mengi sana, lakini mengi yametupeleka kwenye hatari zaidi. Unabaki kuwa mjinga zaidi, wakati itakiwa ukiokoka uwe mwelewa zaidi.
Unapata akili. Yeah. Pata akili.
Lakini sasa unakuta tulivyokuja kwa mchungaji huyu sasa ndo tunaanza kuelewa zaidi na kujua ubinadamu ni nini, kuwa mwema kwenye jamii. Huyu mtu ndo anaanza kusumbuliwa tena, wakati wale tulikotoka kule hawatuelezi chochote zaidi ya kukusanya mafungu ya kumi, michango mingi kanisani.
Mpaka vichwa vinauma.
Lakini nafika kwa mchungaji huyu ambaye kwanza mambo ya michango hajawahi kufundisha. Fungu la kumi ndo tunasikia tu redioni, wakati kwenye makanisa mengine ndo mafundisho yenyewe. Hata kama unafika siku ya kwanza tu unafundishwa jinsi ya kutoa fungu la kumi vizuri na michango mingine.
Jamani, huko kuna mtu atahubiri.
Kwa hiyo Mungu tu atusaidie kuhusu hili kwamba serikali iangalie, kwa sababu nao ni binadamu kama binadamu wengine.
Nimekaa mbali sasa
Waangalie tu namna ya kumsaidia mchungaji pamoja na kanisa la Kikosi Kazi kwamba hawa watu ni wema, ni kikundi kinachohamasisha watu waishi kwa usalama na kwa utaratibu kwenye nchi ya Tanzania.
kabisa.
Kwa Mungu tu atusaidie.
Amen. Niko na mtumishi wa Mungu Alex hapa toka Songea. Umesafiri usiku mzima huko, umefika Mbeya saa 10. Umefuata nini mtumishi?
Mimi kama kawaida kilichonileta ni kile kile,
Kipi?
habari ya mchungaji wangu au baba yangu Mbarikiwa, kwa namna ambavyo anaendelea kusumbuliwa. Naweza nikaita kusumbuliwa kwa sababu ya namna ambavyo kesi yenyewe inaenda, hata kama ni lugha ambayo baadhi ya watu inaweza kawakera, lakini mimi naita kusumbuliwa kwa sababu haiwezekani mtu kama huyu ambaye ametusaidia watu wengi sana, yaani ametusaidia wengi wengi.
Kabisa kabisa kabisa. Ndio.
Mimi nimetoka Songea. Songea kuna miongoni mwa watu zaidi ya watu 20 ambao wengi wao walitakiwa kuwa ni mauti kabisa, au wangekuwa walishazikwa kitambo. Wako watu walikuwa na wana kisukari, BP, pressure, walikuwa na makansa. Wako watu ambao mpaka mwaka jana alipokuwa amekuja kwenye semina. Unajua hichi kitu mimi binafsi pia kinaniuma sana, baba anapoendelea kusumbuliwa mahakamani, kwa sababu mtu yote unayehusika kumsumbua ujue unatumika na shetani kipande kikubwa kuangamiza watu.
Sana sana sana
Yaani kwa lugha nyepesi unaweza nikaita muuaji, kwa sababu semina ya mwaka jana mwezi wa 3 Songea ilileta tija kwa baadhi ya watu ambao walikiri wazi kwamba kumaliza mwaka ilikuwa shughuli pevu, lakini unakuta kwa sababu ya msimamo wake, moyo wake, kujitoa kwake, mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile amekuwa sababu ya sisi kuendelea kuwa salama.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kilichonileta ni maumivu tu ya kwamba na mimi nije kushiriki sehemu ya mateso, au kama watamfanya lolote basi na mimi niwemo katika wale ambao nitakuwa nikishuhudia, kwa sababu ni maonevu makubwa sana kwa serikali ya Tanzania.
Familia utaiachaje?
Mimi nachokijua ni kwamba mama, kwamba Mkristo kama Mkristo anatakiwa kuwa na msimamo mkali kuliko Alshababu, kwa sababu hiyo ndio imani.
Okay.
Biblia inasema kwamba msiwaogope hao wauao mwili wakashindwa kuiua na roho. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba sisi kama watu wa Mungu, hasa Kikosi Kazi, tumeielewa Biblia kwa sura ya kwamba tutatetea haki na tutakuwa tayari kuona maonevu kama haya ambayo unakuta kundi lote watu wa Mungu wengi wamesafiri kutoka mbali, lakini wote wamesafiri kutoka mbali, Mafinga, wapi, Kilosa, Morogoro kule.
Wote hao.
Kwa mfano kama anavyosema mama, nimesafiri usiku kucha, maanake tumetoka saa 1 jioni Songea, tumeingia hapa saa 10, hata kulala sijalala hapo.
Nimewasubiria hadi saa 9.
Mama yetu katusubiri mpaka saa 9, akaona tufike basi akapumzike, kwa sababu mamlaka zinataka asubuhi uwepo hapo.
Sio nimewasubiria ili tuchonge dili. Hatuna dili lolote.
Anatupenda tu watoto.
Iliwasubiria tu ili angalau tukifika tunakulaga pamoja.
Kwa kweli. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba watu wa Mungu au watu wa mamlaka ambao mnahusika katika masuala kama haya, yani jaribuni kufikiri mara mbili mara tatu.
Mm.
Huyu mtu aliyesaidia walevi, wavuta bangi. Nakumbuka kitu kimoja, kisa kidogo sana. Tulipokuwa tumeenda mahali fulani kule Mbere, tumeenda kuripoti polisi. Kuna askari mmoja aliwaona baadhi ya watu kama kina Makaveli ambao walikuwa wanasumbua sana mtaani. Yule askari alikuja kwa moyo wote. Makaveli, umekuwa hivi, hongera sana, hongera sana. Kwa kweli mchungaji aliyefanya kazi ya kubadilisha wewe, huyo mchungaji anahitaji pongezi. Akawa anamkaribia baba yetu. Alipomkaribia, akamchungaji, hongera sana kwa kweli kumbadilisha huyu, manake anakiri wazi kwamba sisi kama askari pia tulishindwa.
Tulishinda ya.
tulishindwa.
Baba akajibu kitu kimoja shortcut sana kwamba lakini kumsaidia huyo ndicho kilichonileta hapa.
Yeah.
Nawaambieni ukweli, yule askari pale pale aliinama chini.
Aligeuka. Asante.
Asante.
Siku nyingine tutaonana.
Yani unaona kabisa kwamba hata mtu unayemsumbua
Kwa sababu anajua kesi imetoka wapi.
anafahamu kwamba hii kitu yenyewe alo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kwa namna ambavyo tunaendelea na kunyanyaswa na kuzungushwa namna hii, yeyote unayehusika, jua unahusika kwenye eneo la uuaji.
Ndio.
Sisi hatuna mashaka, hatuogopi.
Kabisa.
Yani tunakusanyika hivi, sio kwamba tuna mashaka yote, hapana.
Hapana baba.
Kwa hiyo tunatamani Mungu atende jambo jingine kwamba lolote laweza kutokea, ila tuko tayari kwa lolote.
Kweli.
Na baba ameimba kwa nyimbo moja kwamba hata kama anaweza akapotea yeye, wasizani wameuzima moto duniani, ni moto mwingine.
Mm. Ah.
Sio jambo rahisi. Hata nyie najua mnaweza kashangaa watu kutoka maeneo mbalimbali, mikoa mingi, tunavuka mkoa wa Njombe, wengine wanavuka Iringa, wanavuka Njombe, wanakuja kwa ajili ya kesi. Na tunaweza tukaona tunakuja hivi leo tukashangaa tu inapigwa tu, jamani nitakuja wiki ijayo, lakini tunakuja tena. Kwa hiyo jue kwamba ni moto ambao tuna uhakika nao.
Kwa kweli.
Tuna haki itatawala Tanzania. Yaani hiyo itatawala hata kama ni iwe tutatendewa lolote la kutendewa.
Mm.
Amen.
Basi sisi tunamshukuru Mungu sana. Na mimi nianze tu kwamba yeyote ambaye Anashikilia hii kesi, angefikiria yeye kama yeye na angejiondoa ili walau asipate madhara, kwa sababu kushughulika na mtu wa haki hata ukimuua, kushughulika na mtu wa haki hata ukimuua na ukashangilia kwamba wanajifanya sana, vinajifanya vidume, vinajifanya eti vinajiamini sana, hebu twende tukavifanye kazi.
Kabisa kabisa kabisa.
Yaani fanya kazi viue vyote, lakini bado haki iko pale pale.
Amen.
Kwa hiyo hakuna kitakachokufanya uwe mbabe ama kitakachokutukuza, hata upandisho cheo ufanyaje, hakuna. Bado sisi tutakuwa tumemaliza katika hali ambayo tunatakiwa tumalize.
Naam.
Basi niseme namshukuru Mungu sana kwa hayo. Amina.